Weka mikono yako hivi. Sema, ee Mungu, nibariki, nipe chochote chochote nachohitaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo. Haleluya. When God is in you, Bwana ndiye mchungaji wako, utapungukiwa na nini sasa? Pastor, sina pesa, biashara ziko chini, wewe uchumi ni mbaya, wacha uchumi kuwe mbaya, lakini kwako mchungaji wako anakupatia. Haleluya. Hii ni ngumu kuielewa. Ndio maana the weakness ambayo tunajenga uhusiano wetu na marafiki zetu, tunajenga uhusiano wetu na wale na familia zetu, lakini hatuna uhusiano na Mungu. Remember, God loves you, but God may be not your supplier. Hiyo enda nayo tu. Hallelujah. God loves you. Unanyongwa na mapepo usiku because God is not in you. Hallelujah. Tunakaa tukihangaika because God is not in us. We. Hallelujah. Are you getting what I'm preaching? Oh, I don't think Kiingereza. Unapata kile najaribu kuhubiri? Una pale ile kile ambacho tunahubiri? Okay. Vizuri amejibu. Kiingereza ndiyo hapo anajua. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God loves you, but God may be not your supplier. Hallelujah. Ni wangapi ambao hulala kwa nyumba, kukaa kwa nyumba, hawana hawahitaji Mungu. Church of God, you cannot make to walk alone in this world. Yesu akaambia mitume, nimewatuma mahali kuna mbwa mwitu, mahali kuna nyoka, mahali kuna nini na nini, ni kama kondoo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So the world that we are living, the church of God, we lack God. And all our prosperity ama kufanikiwa kwetu kuko ndani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. I may force you to do so many things, but what you need now is only God in you. Hallelujah. Kumbuka, alijua hautaweza. Alipojua hautaweza, akamwambia Yesu, wewe na kutuma ulimwenguni, endo tandikwa viboko, endo uko msalabani. I want man to be near me. Anataka mwanadamu akuwe karibu na yeye. Je, uko karibu na yeye? Je, yuko ndani yako? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni wapi ambapo tunakoseanga kama kanisa? Ni wapi ambapo unakosea? Haleluya. Zaburi 23 anatuambia kana kwamba kifungu cha mstari wa pili, yeye huniongoza kwa majani mabichi, unilaza, unituliza. Hey. Haleluya. Mlio na stress za pesa mko wapi? Sema amen mama, hata kama siko, ina shida. Haleluya. Cameraman apite pale niongee nao nichukue. Sinipatie 500 kwanza nikule nyama jioni. Sinipatie 100. Jesus Christ. Sina. Sinipatie tu 200. Jesus Christ.
Nikahubiri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hunilaza katika majani mabichi. Sio nisome mstari wa pili. Soma na Kiswahili tunataka ikapendeza. That is God.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Hey. Alafu hey. Haleluya. Unajua, okay, kabla hujaokoka, nani hapa alienda beach? Unasikia kale ka freezing ka beach. Mimi sijaienda. Mimi nakuonanga kwa TV. Haleluya. Wakati mlienda? Utapelekwa tu, ngoja tu siku ya harusi, baada ya nini muende huko. Si harusi next year. Si mimi naongea nikiwa na Mungu ndani yangu kitu gani kitatendeka? Oh. Acha nikuache. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unilaza. Haleluya. Panapo kulazwa, panapo majani mabichi, panapo that freezing. Haleluya. Kuna hizi sasa unasema stress. Kumbe mnajua ni kujifanya tu. Haleluya. But your business is stressing. Financial stressing. Hata kwa ndoa ni stressing. Kazi unaenda na stress, ukienda kwa ndoa ni stress zaidi. Ni kweli ama si kweli? Wewe naona ndoa umejulia wapi sasa? Hauna ndoa sasa umejulia ama uliolewa jana? Hujaoa, hujaoa. Haleluya. Unilaza katika majani. Haleluya. Si mtu leo hii atake huyo Yesu akue kwake ndani yake. Huyu ndio Mungu tunahubiri kuhusu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. He is God, the supplier. Haleluya. Atakuletea wateja, atakuletea pesa, atakuletea dhahabu, atakuletea manemane, atakuletea. Haleluya. Sasa ile stress uko nayo, nitafanya nini kwa kazi ya Mungu? Hii pesa niko nayo. Haleluya. Pastor ako na gari V8. Mimi niko na Probox. Sasa nitamfanyia nini? Sasa, oh, aja, oh, haleluya. Oh, kuna nini? Na wewe. Haleluya. Mpaka unabarikiwa unauliza Mungu, nitakufanyia nini Mungu? Nitafanya nini kwako Mungu? Lakini si umejaa na pressure. Stress ni kweli ama si kweli? Because you are lacking who? God. The supplier. Hallelujah. Only the verse 3 inasema nini?
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza.
Hallelujah. Ananilisha, ananiongoza. Hallelujah. Because the supplier. He has everything you need, surely. Mungu ako na chochote ambacho anachotaka. Ehe.
Mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
Hallelujah.
kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
I will not fear evil, for you are with me. Iwapo nitapitia bonde la mauti, sitaogopa. Jaribu ikija, unasimama imara. Mungu anakuondoa. Haleluya. Hautaogopa uovu unapokuja kwako. Why do you fear? Because God is not in you. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambao shetani ataona umejenga uhusiano wako na Mungu, haleluya, hata yeye shetani huanza kuogopa. Anasema huyu mtu hatumuwezi.
Supplies you. Hallelujah. Na ndipo na hata mimi kila saa naogopa, naomba nimpate Mungu. Ni kweli ama si kweli? Hata naomba upate Mungu. Usiishi maisha ukisema naogopa. Now those man they first I come to be healed. Mimi siponyangi. Ako wapi? Walikimbia akaingia inaitwa Bethel. Bethel. Hallelujah. Yule mtu nakaa Bethel saa hivi, saa hii saa 10. Na pastor anahubiri. Yule mtu anapenda Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Unajua tunawaambia hata naangalianga mahali masaa yangu huwa sasa nasema wakati napoteza masaa inashindikana. Every time nakuanga ni ibada naona inaenda vile ambavyo Mungu ameipanga. Kama mtu akwambia mimi nilienda kazi sikuweza kuja kanisa, nilitoka sana saa 7. Sikuweza kuja kanisani. Huyu mtu hata akienda kazi hata asipoenda kazi hawezi kuja ibada. Hallelujah. Kiona mtu anaamua, na ndio nawaombea sana sasa tujue uhusiano wetu na Mungu. Hallelujah. Usikuja hapa kwa ajili ya kuniogopa. Nisipokuja pastor atauliza tena. Kuja hapa maana kuna Mungu aliye ndani yako. Hallelujah. Nao ukija hapa maana kuna Mungu aliye ndani yako. Sikufichi. You will see God. Hallelujah. Hallelujah. Unenasa. Sinaomba leo hii hakika mtu akutana na Mungu ndani ya ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. God will supply what you need. God will give you what you want. Hallelujah. Hautaogopa uovu. Pastor, niliota hivi na hivi. Uliotesha maana hakuna Mungu. Hallelujah. Wewe kuja kwangu kuniotesha utanipata nikiwa ngangari. Mimi sitaona ukiniotesha, nitaona nikipigana na wewe. Na utanishinda hata kama nilikuwa nimelala. Nitakupiga nikuweke chini. Na nisituka hata kama nitasuka nimeshika mkono kama ni upanga. Niseme nimeshinda vita. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye huandaa meza mbele ya maadui zangu. Nala na ninywe. Amemimina mafuta ndani yangu. Kikombe changu kimejaa na kinamwagika. Verse 5 inasemaje? Verse 5.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Jesus of God. Hallelujah. Huyu ndiye Mungu ndani yetu wapendwa. Wachawi wasimama waseme, huyu amebarikiwa. Hiyo biashara imebarikiwa. Kwani wewe unafanyanga biashara ya nini wewe? Kwani wewe hii familia yako ni kwa nini? Simply amekuandalia meza mbele ya watesi na maadui zako. Haleluya. Amekubariki mpaka wanashuhudia, kikombe changu kimejaa, kimefurika. Hey. Haleluya. Wako watu kama hao wanaita ambao wanataka Mungu wa kweli. Yes, supply. Kikombe chako kijae. Haleluya. Mtu amebarikiwa mpaka anashindwa hii pesa nitapeleka wapi? Mtu amebarikiwa mpaka anashindwa. Umefungua biashara zaidi ya 10 Nairobi mzima. Ukienda Gikomba, Kayole, Huruma, Kibera, Cheka, yote kuna biashara umeweka kule. Kikombe kimejaa, kimefurika. Haleluya. Account uko nazo zaidi ya 10. Equity inakujua, Cooperative inakujua, KCB inakujua na si kwa loan.
Hallelujah. Hata zingine microfinance zinakujua, but not because of loans, it's because you are their customer. Sema amen. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Ni nani atakayetingisha aliye na Mungu? If God is supply to you and you believe, strongly believe God to be your supplier, you will not lack. Hautakosa chochote kile. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba wapendwa, Mungu atupe neema ya kumtafuta. Haleluya. Hautanitishia na miujiza kuniambia ati pastor ama shule za God. Pastor, nilikuwa hivi na hivi na ni what you need is God. Mungu akiwa ndani yako, uponyaji utakuwa permanent. Your blessings will be permanent. Hallelujah. Because he is God. And time God will be increasing. The more the okay, you the businessman in your business, the more you sell, the more the supplier supplies. Ni kweli ama si kweli? Ulianza na duka ama umeanza na kibanda, umetoka umeenda kwa duka. Vile ambavyo duka na supply yako, supplier wa duka na supply, sio vile ambavyo supplier wa supermarket na supply. Ni kweli ama si kweli? Hallelujah. So the more tunajenga uhusiano wetu na Mungu, the more God will supply to us. Hallelujah. Wakisema huyu ametoka kwa hii duka, alikuwa anauza kwa kibanda, ameenda kwa duka ndio hiyo, ameingia amefungua supermarket. Hata utaandikwa mpaka kwa TikTok, utaandikwa mpaka kwa Nation Media, watasema okay. Wengi watakutafuta kuja kukuonja because kuna kitu ambacho kinaonekana ambacho kilikuwa kinaonekana. Naomba huyu Mungu akuwe ndani yako hivyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ametuambia watakaopigana nasi watapigana na yeye. You will not fight your battle alone. Your enemies will be put in shame. Why? Because God is supplying to you. Hey. Hallelujah. Hapa amunishiki vizuri, amunishiki vizuri, amunishiki vizuri. Hallelujah. Maana atakuwa anaongeza kwako. God will supply you with what you want. God will supply you. Hallelujah. Na utakuwa unang'ang'ana. No. Mungu naenda kazi. You are my supplier. Naomba nipe biashara yangu iko hivi na hivi na hivi. Naomba niuze leo hii. Nataka kwenda soko siku ya Jumapili, Jumatatu ama Jumanne ama Ijumaa. Mungu, give me customers, niuze soko niende. Hey. Hallelujah. God, my time has come. I need a man. I need a little marry. Bless me. Hey. Hallelujah. He will supply you with what you want. Hallelujah. No sickness will apportion you because God give you peace. Hallelujah. God will not allow your enemies kukusumbua. Kizungu kimeisha. Sasa mimi nataka nimeisha kizungu yangu. Hallelujah. Simply, He is in you. Hallelujah. He wants you to be much more better than the way you are. Mhubiri ya Kiingereza watu wasemangi mengi. Siseme nini ya Kiingereza. Haya. Anataka kuwa mzuri zaidi ya vile ulivyo.
Anataka biashara yako nzuri, kazi yako nzuri, watoto wako wako vizuri, familia yako ikuwe nzuri, afya yako ikuwe nzuri. Anataka huduma nzuri. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo unanipata vizuri. Mungu anataka maisha yako kwa mazuri maji. That's why, because the word of God is true. Hallelujah. Anatuambia kana kwamba, hallelujah, ni Jeremiah. Mimi ni Mungu, mimi sio kama mwanadamu, and I cannot lie. If God has promised you good life, why don't you suffer? If God has promised you that you should live more than 70 and 80 years, 90 and miaka 100, why are we dying in early age? Jesus Christ. Hallelujah. Why? Hallelujah. If God has promised you good things, why are we lacking the good things? Does it mean our God that he can lie? Hallelujah. Wacha niongee na Lydia. Hallelujah, Lydia, unanishika? Wewe unanishika, wewe unanishika, unanishika. Nimesema nini? Hallelujah. Why are we lacking? Imagine hiyo ndio swali ambalo jiulize mwanangu. Si unakumbuka kile ambacho umekosa? Unakikumbuka? Hallelujah. Wajua ulimwengu wa kuzimu inakuanga very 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 sharp ulimwengu wa kuzimu. They know that in church we are pretenders. Pretend ni nini? Mnajifanya. Sasa mpe mtu aje kujifanya. Ambie mtu aje kujifanya, wacha kubembeleza, mwambie tu hata kama amekasirika kwani yeye ndiye nani? Hata chuna yeye kama chuna yeye. Msipomchuna na wachuna. Haleluya. Mjachuna huyu. Haleluya. Shetani akijua vizuri mnajifanya. Mnajifanya, mnajifanya. Haleluya. That's why even hata ukitoka hapo uende madhabahu yani unasema nenda kutafuta Mungu, huwezi pata Mungu because you are pretender. Hallelujah. Si Mungu anatuambia kana kwamba natafuta roho ya katika katika ukweli. Ukweli ama si kweli? So ukiwa katika roho na katika ukweli, the supply will be there. Hallelujah. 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 The supply will be there. God is there for you. Mungu ako hapo kwa ajili yako. Lakini tumemuondokea. I want to walk alone. Hey, wewe. Zile madharau na kwamba nazo mnafanyanga. I don't want you. I can walk alone. Hata kwangu kwa na faida. Umefanyia Mungu hivi mara ngapi? Hey, hallelujah. Hallelujah. Sasa hata unichukie mchungaji, mimi sikuhitaji, nihitaji Mungu. Nikimhitaji Mungu, Mungu atakuja. I am the supplier. God will supply his altar. Hallelujah. I don't want you. Hallelujah. Wewe unaenda pande ile, Mungu ni wa huruma. Anakaa hapa anakuangalia. Silas, come. Come here, come here. Silas. Run. Run. Hallelujah. Sasa ahitaji Mungu. Sitembee. Nenda peke yako. Asimama hapa.
Siangalie huko, siangalie mimi siko. Kuja, kuja, kuja. Alikuwa na haleluya. Na laiti angepata Mungu. Tembea na Mungu. Katika majani mabichi anamlaza. Hapo barikiwa. Haleluya. Wakija hawa wanamwandama. Kumbe anaandaliwa meza. Cyrus ni bure, hana chochote kile, anaona amenunua gari, anafunga mdomo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana you need God to work with God. The supplier. Hallelujah. Hallelujah. Kwa biashara. Uona ni oh. Amejenga nyumba nzuri, kazi yako na nzuri, biashara yako nzuri. To prosper, you need God. Lakini akienda peke yake, enda tu. Hapa anapigwa na magonjwa, amelazwa hospitalini, ananyongwa na mapepo. Haleluya. Rudi tu. Because he's walking alone. Bwana Yesu apewe sifa. How many times are you been walking alone? Naongea na mtu ambaye sasa ameweza kujua shida yake. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Ndio nakwambia hata unakuja ibada. Ni hata kama mko watu watatu, mtapiga ibada, mtafanya ibada. Sihitaji wengi wa watu. Nahitaji Mungu mimi. Haleluya. Haleluya. Na hata Mungu amenifungua. So ndio maana unaweza kuwa hata the number is not very many, but people are giving offering from every progress is going on. Because we need God. Hallelujah. We need who? God. Haya, haya. Hallelujah. Ndio kuwe na mzee mzuri miaka imefika. Hallelujah. Uhitaji mchumba kama huyu. Kwa mfano, unahitaji Mungu. Atamleta cha lazima. Atamwamurisha. Hallelujah. Kwani wakati nilifika wa Isaka kuoa, you know the struggle. Abraham akamwambia mjakazi wa maana Abraham was God. We, peleka hizo punda na ngamia kule zikakunywe maji. Na yule mwanamke atakuja kuchota maji kuchotea maji ukunywe. Huyo mletee ndio kijana yangu, ndio kijana yangu. Hata aliletewa, imagine. No, no, ndio maana umechumbiwa, mnajua baby I love you, but you are not being loved. But the people with God wanaletewa. Sema amen.
Amen.
Hata ukasirika siseme amen. Hallelujah.
Amen.
Umetafuta, ulikuwa na Otieno, ulikuwa na Kamau, ulikuwa na nani mwingine? Mutuku, ulikuwa na nani mwingine? Kibukoiti. But no man could marry you. But you can imagine who with God. Isaka amekaa tu. Anaona kama mrembo kameletwa kanaitwa Rebeka. Hey, Jesus Christ. Hallelujah. And you? Yakobo was with God. Anaambia Labani, chukua hiyo, naona ndio nzuri. Mimi nachukua ya madoadoa. Madoadoa inaongezeka, ile nzuri ifanye. Because he was with God. And you? Ndio useme amen. Hallelujah. Hata kama wasaidike, no my viewers mnasaidika. Hallelujah. Je, na wewe? Hallelujah. Ndio maana Mungu akatuambia kana kwamba na nyinyi mtaamka asubuhi, msumbuke mchana mzima, usiku mnarudianga mikono mitupu. Sio tu mmeziona, ni kweli ama si kweli? That is biblically. Hiyo ni Biblia. You wake up early in the Mnatafuta, lakini ya kukula kuweka kwa meza ni machozi. Ni kweli ama si kweli? Why? Because you are having God in you. Kila ambacho nahubiri kweli kinapata mtu anakielewa vizuri. Unakipata vizuri. Hallelujah. Maana nimwambia I don't want you. Niondokie kwangu. Sasa wewe. Au kujua kana kwamba ulifanya hivyo. Hey! Hallelujah. Basi nikasema, ai, mimi si watu wa ya kwako. Haleluya. Whom you are telling you is the one who made you with his own image. Get up on my business. Get up on my work. Get up on my life, on my family. I don't need you. Hey! Hallelujah. Today you are walking, we are walking alone. Yeah. Aliingia rohoni mwangu, alibaki kulia. Pia ewe mwanangu, usilie lie tena. Najua shida zako nami nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu, bila Yesu,
Mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
bila nani?
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Hallelujah. Wewe ulirusha mikono, I don't need you. Ulipoona kabiashara kameshika, hiyo kanisa iko na mambo mengi. Ni mara si shirika wa upendo, mara si Elika group, mara si promote, mara si niondokeni. Hey. Au kunirushia mikono. The supplier. One day you were poor. One day your business was not working. One day your family had no peace. One day, oh, hallelujah, you were jobless. One day you were sick. I don't need you. Don't attack a pastor. Pastor not lile. There's God who gave you that thing, that business, that family, that job. Hata nikikaa kwa nyumba ananiambianga nini? Hey, hallelujah. Hallelujah. Ukiwa na Mungu, nikiwa na Mungu, huwezi nipita. Hallelujah. You are fighting your own battle alone. Hallelujah. I don't need God. If I was doing a business and I was supplying you with materials, construction materials, and tell me, you know what? I don't want. Mimi nachukua roli yangu. Supplier will not beg you to receive his items. Ni kweli ama si kweli? Because he has more connections. Am I talking the truth? Supplier will not beg you to work. Why? Kwa nini umesema hutaki? Na ukiona supplier na yule ni maskini kama wewe. But the supplier, I don't want this one. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Okay. Thank you, thank you, thank you. Utamuona tena akija kwako. Utakuja kumuuliza. Hallelujah. For you to prosper, you need the supplier. Hakuna kitu kingine. That's God is here.
Anauliza, who will I give job today? Who will I give today? Who needs this man that is here? Who needs? Because he is able. He is able. He lacks nothing. Hallelujah. Hallelujah. He lacks nothing is here. Hallelujah. Anataka kuponya mtu, anataka kufungua mtu, anataka kubariki mtu, anataka kuinua biashara ya mtu, anataka kumpa mtu ndoa, anataka kumpa mtu magari, anataka. He's willing this year. Hallelujah. I don't want you. Je, hakika na kweli wewe uko na Mungu kweli? Hallelujah. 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 Kweli wewe uko na Mungu? He is the supplier. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kweli unaye Mungu? Hilo ndio swali. Yaani magonjwa kutoka kule nakuja kwenu. Masikini wa kule nakuja kwenu. Hallelujah. Nilipotambua nahitaji Mungu, sihitaji Mungu wewe. Ndio kuja kwa ibada nahitaji Mungu. Hallelujah. Ndio huduma hii ipanuke nahitaji Mungu. That's why I earnestly search for you. Hautaniambia nisiombe, hautaniambia alifanya ibada haraka, nataka kwenda sokoni, enda kwa soko. Hautaniambia I know I need God. Hallelujah. And I know very well if I build my relationship with God, slowly by slow, I am moving. I am going somewhere. Hallelujah. I am going somewhere. Hallelujah. Slowly by slowly, naenda mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Simwache nifike hapo, tamalizia siku ya Pasaka.